Kwa majina naitwa Wanjala, mkazi wa Embakasi East, Lower Savannah Ward. Kuna vitu mbili nataka kuongelelea leo, especially leaders wetu mwenye ameita vijana kutoka Jacaranda akawaita kule KICC. Unaita vijana wetu KICC, wanakuja unawaambia ya kwamba unataka kuwapea sponsor. How can you sponsor our youth with 25,000 shillings? Huwezi chukua 25,000 shillings unaambia youths wetu ya kwamba waende wakafanye nini, wakachukua pikipiki ya loan, ili hali wewe ni mbunge. Kwa nini usitoe pesa ile inatosha ya kupea hao vijana wetu, kama you are real have that hard kutaka kuempower vijana wetu? Ungewapea pesa enough money ya kutaka kuempower vijana. Kuwa kama Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mheshimiwa Tim Wanyonyi akitaka kukupea kitu anakufanyia na roho yake moja, si ati unapewa hii ndio ufanye hii. Sasa ile kijana unampea 25,000 na sasa hii pikipiki ukitaka kuchukua na loan ni 40,000, unataka atoe wapi pesa ingine? So mheshimiwa, tafadhali tunakuomba sasa hii is a high time tuache hizi ma PR na tufanye kazi. Acha PR mheshimiwa, ufanyie wana Embakasi East kazi. Saa hizi venye tunaongea hivi, Mheshimiwa Tim ameshatoa pikipiki tatu ziko Embakasi zinafanya kazi, wewe zako ziko wapi? Sasa hivi venye tunaongea hivi, Mheshimiwa Tim Wanyonyi pikipiki mbili ziko Embakasi Ward, pikipiki tatu ziko Utawala, pikipiki mbili ziko Mihango, mbili ziko Lower Savannah. Wewe yako hata moja iko wapi mheshimiwa? So wacha kupikanisha wananchi. Ukiwapea kitu fulani unaambia mtu mwingine ya kwamba au vijana wamekuja kwa ofisi yangu nimewapea 50,000. Huyo mwingine unamwambia au vijana wamekuja kwa ofisi yangu umewapea 100,000, ile hali umepea 500 kama fare. So mheshimiwa, tafadhali tuache propaganda na tufanyie wana Embakasi East constituency at large kazi. Saa hizi mheshimiwa, venye tunaongea hivi, ground si mzuri, ground si mzuri. Saa hii ground hii Nairobi inaimba jina moja, na hii jina ni Tim Wanyonyi, na huyo ndo next governor wa Nairobi. So sisi wote especially jamii yangu ya Waluhya, nataka kuambia hivi, Raila Amolo Odinga 2022 tulimsupport 100%, lakini akatupeana Mheshimiwa Tim. Sahihi hii kiti ya Sakaja anapata matunda sahihi ilikuwa ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi. So wacha tusimame nyuma ya kijana yetu, sisi wote tukimpikia Mheshimiwa Tim Wanyonyi block. Tutaenda tuombe mashemeji zetu hawa, tuambie tumetembea na baba hiyo muda yote, tupeni huyu kijana yetu akuwe gavana wa Nairobi. Tukiangalia ofisi kama ya for example ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi iko accommodated na kila tribe. Ukienda utapata Mkikuyu, ukienda utapata Mkisii ako hapo, ukienda utapata Mjaluo ako hapo, ukienda utapata Mluhya ako hapo. Yani ni ile ofisi inaongea Kiswahili. Lakini tuenda hapa Donholm Primary, chairman ODM, Sir Charles ODM, mpaka yule mtu anafanya kwa kitchen, yule mtu ana, yani Sir Charles Mjaluo, chairman Mjaluo, yule mtu anafanya kwa ofisi Mjaluo. So hii ndio uongozi tunataka tupeane kwa Embakasi East ama Nairobi County. Tafadhali watu wa Nairobi, tuamke asubuhi na tufikirie ni nani tunataka kupea kiti ya Nairobi. Kiti ya ugavana haitaki hawa mapropaganda hawa. Kiti ya ugavana inataka mtu ako shupavu, mtu amekomaa akili, mtu ako na familia, mwenye anajua hii ni kufanya kitu mzuri ama ni kufanya kitu mbaya. So nyinyi sisi wote wenye tunakaa hii Nairobi ama voter yoyote, especially naomba voters yeyote wa Nairobi, popote mahali ulipo, mimi nakuomba Mheshimiwa Tim Wanyonyi anafaa hii kiti ya ugavana, kwa sababu Mheshimiwa Tim Wanyonyi anaweza kukwambia nimefanya hii nenyewe uone imefanyika, nimetengeneza hii ni uone imefanyika. Lakini watu wengine wanaenda wanahonga, au watu wa Infotrack wa rank number 1, ilhali hakuna kitu wamefanya. So tafadhali ndugu zangu, madada zangu, wale tunakaa huko Nairobi, Mheshimiwa Tim Wanyonyi anatosha kuwa gavana wa Nairobi. Tuangalie huyu madamu anaitwa Florence Atis kwa ofisi ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Huyu madamu anatembea usiku na mchana. Na nataka kuambia Mheshimiwa Tim Wanyonyi, uko na team strong inaongozwa na Madam Florence. Na Madam Florence, endelea kufanya hiyo kazi unafanya, Mungu atakureward. Mheshimiwa Tim, ukipata hii kiti ya ugavana, usisahau huyo madamu. Huyo madamu anafanya kazi. Kuna jamaa anaitwa Were kwa ofisi yako, ni wale watu wanapika shughuli vizuri. So Mheshimiwa Tim, ukishapata hii kiti ya ugavana 2027, inshallah tunakuomba ya kwamba Madam Florence akuwe katika kabineti yako, usimwache huyu madamu usiku mchana. Sasa hii nimemwona huko Utawala anakukambeinia Mheshimiwa Tim. Amesema akitoka Utawala anakuja hapa Embakasi, hapa Lower Savannah. So Mheshimiwa Tim, uko na shujaa Madam Florence anafanya kazi kwa bidii, na hiyo ndo kitu tunataka hapa Nairobi. Hatutaki vijana wenye wanakuja kutuletea vijana wengine kutufuruka hapa. Tunataka Mheshimiwa Tim Wanyonyi, ukisimama hivi sisi wote tunafuata, na Nairobi itasafishwa, na Nairobi itakuwa Nairobi. Nairobi haitakuwa chini ya hii uongozi kama ya Mheshimiwa Sakaja. Mheshimiwa Sakaja yeye kazi yake ni TikTok tu, ni kufaa kama mayoyo bwana. Sisi tutafuata, tunataka gavana mwenye hii ni city ya Nairobi, ya Kenya. Kama president hayuko, mheshimiwa wa governor wa Nairobi ndio unafaa ualike wageni. So Mheshimiwa Sakaja, utaenda kualika wageni ama utakuwa TikTok? Ndio maana tumekaa chini kama wakaazi wa Nairobi na tumeona mtu mwenye anafaa hii kiti ya ugavana ni Mheshimiwa Tim Wanyonyi. So Mheshimiwa Tim Wanyonyi, Embakasi uko free, tembea bila uoga, kuja hata kuja na baiskeli, sisi tutakuwa nyuma yako. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, tutakutembeza huku kwa kijiji, kwa matajiri, kwa maskini, mpaka kila mtu akukubali hii Nairobi, na sisi wote tuko nyuma yako. Hakuna kusema ati ho mtu fulani anaenda hivi. Wana Nairobi wamedecide, hawataki ukabila, hawataki makundi, wanataka kiongozi. Na kiongozi, muda wako umefika, toka nje, pigania haki yako, na tujue ya kwamba next time wewe ndo gavana wa Nairobi. So Mheshimiwa Tim Wanyonyi, sisi tunakusupport, tunakupigia debe usiku mchana, kila kona ya hii nchi. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, simama kangari, simama kangari. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, toka nje, tutetee na sisi tutakutetea. Simama na sisi na sisi tutasimama na wewe. Kile kitu ulifanya juzi kutoa ndugu yetu Kawala, yule alishikwa na mbunge wetu hapa, Mheshimiwa Tim, congratulations, tunakupea kongole sababu umefanya kazi mzuri na tutashidi kusimama na wewe. Mtu mwenye ukifanya mazuri utafanyiwa mazuri. So 2027 Mheshimiwa Tim, kura yangu iko kwako, na wale watu ndaweza kuinfluence wa kupiga kura. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, utapata kura through kila mtu yoyote atasikia mipangilio zako na mipango zako, venye umepanga, venye unataka hii Nairobi ikue. Usiangalie mara chama wala nini, simama hata kama utakuja independent. Mheshimiwa Tim, tunajua ya kwamba unatosha kuwa gavana. Asanteni sana na Mungu awabariki.